Inazubazubaa kwa matanga, inazumiwa zumiwa na kila mtu.
Bado itawakera sana.
Takataka hii.
Hiyo Mercedes itawakera sana.
Enda ukaoga, Mercedes inanihusu nini? Mimi hata kuna vitu they are still we exactly.
Ndio maana ulipewa lift ya kwenda matanga na Chicha.
Mimi ni mdogo kwako, bado nafaa kupewa lift, unasikia?
Si ungebebwa, na bwana yako.
Mimi sio shosho wa simu hii.
Si ungebebwa na bwana yako kama mko na pesa.
Mimi sio shosho. Mimi bado niko na time ya kutafuta pesa, mjinga hii takataka.
Ndio maana nilienda na Mercedes Benz GLE.
Kumpafu wewe, endelea kukulwa na hao magifta kama njugu.
GLE na wauma mpaka wa mikundu.
Ghasia, mtu mweusi.
GLE na wauma mikundu.
Kitu inakuwasha ni unatolewa wig unakaa mavi wazimu hii.
Usinisumbue. Yeah. Malaya.
Haya, haya, sawa sawa.
Ati alafu unanipiga picha takataka wewe.
Davin, tosha, tosha, tosha.
Haya, sawa sawa. Tunarudi focus, focus auka. Haya, Chicha ilianza aje?
Kuna swali nataka niulize Jenny, Davin Dalvin amesema hii vita hata iko ya Cindy ilikuwa inafaa Dalvin ndio atwangwe.
Haya, uliza swali.
Ni aje Dalvin naye mnang'ang'ania nini? What happened?
Sijui, sijui.
Jenny.
I don't know Auka. I don't know.
Uliza Chicha, uliza Chicha askofu, uliza Chicha
Sijui.
Okay.
atakwambia.
Okay, Chicha umesema unajua how this thing started. Microphone kwako Chicha.
Aje Auka.
Fiti.
Najua hao hii vita ya Cindy na huyu Dalvin mahali ilianzia. Hao wamekuwa wakichokozana.
Chicha, Chicha haraka haraka tuweke kwa mood jameni.
By the way walianza Ah, mimi usiniharakishe. Sijakuja hapa kugombana, nimekuja kuongea kai.
Siongee kwa nguvu haraka haraka ya. Huyu na yeye ni nini?
Ongea kwa nguvu ba.
Ukitaka nichukishe si mimi si kuja kuniambia haraka haraka.
What?
Kai.
Aha, endelea.
Muli, unani control kutoka chini ya bridge. Haya, sasa
Si hata afadhali ungeacha wapigane hawa wawili. Shit.
Haya, Chicha endelea.
Fuck.
Mimi ni control hivyo. Anyway, Auka, hao watu beef ya Dalvin na Jennifer, I think walianzanga kuongeleshananga kwa platform yangu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So discuss Cindy aliweza kunitukana kwa live. Akiwa nyinyi mnasema uongo, mimi nasema on my side of the story. Wendeni mkasema uongo na huko mabloody fuck.
Endelea, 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 endelea. Comment section naona shida ni walevi. Endelea.
Wacha nifunge kamera ndo niwakanyanga vizuri.
No, endelea, endelea, endelea.
Ah, usifunge.
Endelea.
Jenny unakuanga moderator.
Ngoja. Acha ni wakanyange poa vizuri.
Ah, achana nayo.
Sasa endelea kusema uongo uongo kama niko hapa sasa.
Endelea, endelea, endelea tu. Endelea, endelea.
Nikiangalia majina zenu hata hivyo nilikuwa na focus na kamera. Sasa venye mi niliwatch hizo video nikaonyesha na Benta akaniambia achana tu nazo, we tunatokelezea. So mimi venye Auka niliona it was something that was planned. Ukiangalia vizuri. Juu ukiangalia tukiwa tunapanda huko juu venye mazishi iliisha, tulipanda vizuri, tukapanda, tukapanda, si tukabakia na Anabenta na huko nyuma. Hata Chicha alikuwa live. Hata Sidi mwenyewe alikuwa live, alikuwa na stream. Waka stream, si tukabaki na Anabenta huko nyuma, tukatembea miguu and then mimi nilikuwa nimebeba sijui, nilikuwa nimebeba handbag yangu na nilikuwa nimebeba maembe. Nikaambia Frank, ebu Frank nishikie hizi maembe unibebee. Frank akaniambia, we ebu beba maembe zako na unangojea huko juu upigwe. Hivyo ndivyo Frank aliniambia. Nikamwambia we niondokee we pia we.
Francis Xavier.
Nikamwambia we niondokee we malaya. Hivyo ndo nilimwambia.
Francis, oh, Francis Xavier.
Yeah, Savior.
Sio Frank.
Tulikuwa mimi na Savior. Huyu mwenye naongea hapa, huyu Velo ama ni Vela, hakuwepo. Tulikuwa mimi, Kolo, Anabenta, Franco na nani mwingine na mimi huko nyuma. And then Cindy alikuwa na kamera huko mbele, alikuwa live. So unajua Frank ako mbele yangu, nimemwambia anibebea nini, I think you can call that guy. Ana shida, he can come and explain on his part.
Nani? Xavier.
Francis Xavier.
Chi.
Unajua au kamili unajua hao watu mahali walianzania.
Hebu mshare live na huyu Xavier.
Hao
Ngoja,
Ngoja kwanza
watu
ngoja Jennifer
Chicha,
unajua.
amalize alafu utachukua.
ngoja.
Chicha ngoja, Chicha ngoja Jennifer endelee.
Ngoja, ngoja Chicha. Ngoja. Endelea, endelea Jennifer.
So mi venye Cindy alikuwa huko juu, nikaambia Sylvia, we pia hebu, nilimwambia vizuri kwanza, hata nilimshautia nikamwambia, hebu we pia hapa niondokee pia hapa, we malaya wewe. Hivyo ndivyo nilimwambia. Nilikuwa nimeenda kumaliza na umekimbiza na mamazi wako uende ukanyonge. Hivyo ndio Cindy alipenduka once. Alipenduka once. Akanianza kuniambia, nani unaita malaya wewe? Unaona mamako ni malaya hapa? Kuna mamako unaona malaya hapa? Hivyo ndo alianza. Hadi nikauliza Anapenda, nani ameongelesha huyu? Mimi sijaongea na Cindy hata kidogo. Nikamuuliza Cindy, ni nini unanitafutia? Like I don't understand. Venye niza kuwa natembea hivi naongea na watu and then you like ati ni uongo nilimuita ulikuwepo. Ah, yasema uongo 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 mulikuwepo. Manogo. So nikauliza Savia, nikaambia Savia nataka uambie Cindy chenye tulikuwa tunaongelelea mpaka ikafika nikakuita malaya, sema. Savia akaambia Cindy, imagine Jennifer haja kuchokoza. Ni mimi alikuwa ananiita sio wewe. Cindy aligeuka ndo akanipush ndo nikamrusha nisha na huko sasa. Hata huyo mwenye anakuja kuexplain hapa walikuja after. Hata huyu Chicha alikuja after. Tusha fight na nikatoka mimi nikaenda.
Jennifer,
Aya, Chicha,
Naweza ongea kwanza kabla Chicha achukue mic.
No, nataka kuuliza Jennifer swali.
Haya, Dalvin ongea. Dalvin ongea.
Jennifer, while you're away wamesema one of the biggest issues ama kitu ilitokea ni kuwa huyu Dalvin amesema Cindy alikuwa ana zoom God Above na hapo ndio vita ilianza. So God Above aliingiaje kwa hii before
I don't know about him and I will not even talk about him. Thank you.
Thank you. Aya, Dalvin.
Nilikuwa nataka kuaddress huyu venye ameniaddress nikanyamaza. Huyu mama wazimu ako hapa ati amenipiga picha. Wewe kwa ground si ni mweusi kama trouser nilikuwa nimevaa. Eh?
Ah,
Na kuhusu kuvaa kwangu inakuhusu vipi?
Hakuna mtu amekuaddress. Weka picha. Hakuna mtu amekuaddress.
Wewe unajua nina manguo ngapi? Wale wananijua wanajua vile navaaga.
Hakuna mtu amekuaddress, ndivyo nimekuambia.
So usinilete. Na mimi si sidhani umepiga Cindy ati kuna mahali mimi na wewe bado tukipatana kama unaweza nipiga tupigane ni kuheshimu. Usidhani ati kuna mahali.
Sasa wewe mwenyewe unatoshana kupe.
Usidhani wewe napenda venye unanidharau hivyo venye Cindy alikuwa anakudharau nitakukanyaga.
Niliekelea Cindy ngumi ukapanda mlima kama roli.
Mimi na wewe tukipatana penye tutapatana tunamalizana.
We mwenyewe unaongea hivyo.
Usidhani ati juu umepiga Cindy utaniletea.
Niliekelea Cindy kofi ulikimbia kama roli imebeba mawe.
Mimi sio Cindy. Mimi sio Cindy, wewe mama wazimu mchawi wa Mombasa, ghasia hii takataka.
Yeah. Mimi alafu bwanako kwako alafu bwanako kwako umeolewa na nduazi.
Kasia ya kudinywa na magifta wote. Magifta wote wanasimamia kwako wakitoka US.
aya, ngoja, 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 ngoja,
Wazimu wewe. Usiniletee.
Eli mimi kuliko bwanako
ngoja.
Usiniletee wewe chakula ya magifta matakataka wewe.
nduazi. Ana stream mpaka kuma za wanawake wakuwa wamelala chini.
Mchawi wa Mombasa kumbafu wewe.
Huyo bwanako nduazi ana stream mpaka kuma za watu wakuwa wamekaa chini, hata una adabu unasema umeolewa malaya hii.
Ghasia Dwanzi ni huyo umbwa yako hiyo yenye tulikuwa tuna zoom. Hiyo umbwa yako haishiki network, hiyo tulikuwa tunaizoom.
Takataka.
Umbwa haishiki network. Umbwa inazubazubaa kwa matanga, inazumiwa zumiwa na kila mtu.
Na bado itawakera sana.
Takataka hii.
Hiyo Mercedes itawakera sana.
Enda ukaoga, Mercedes inanihusu nini? Mimi hata kuna vitu they are still We, exactly.
Ndio maana ulipewa lift ya kwenda matanga na Chicha.
Mimi ni mdogo kwako, bado nafaa kupewa lift.
Si ungebebwa na bwana yako.
Unasikia? Mimi sio shosho wa simu hii.
Si ungebebwa na bwana yako kama mko na pesa.
Mimi sio shosho. Mimi bado niko na time ya kutafuta pesa.
Ndio maana nilienda na Mercedes Benz GLE.
Mjinga hii takataka. Kumpafu wewe, kuendelea kukulwa na wao magifta kama njugu.
GLE na wauma mpaka wa mikundu.
Ghasia, mtu mweusi.
GLE na wauma mikundu.
Kitu inakuwasha ni unatolewa wig unakaa mavi.
Usinisumbue. Yeah. Malaya.
Wazimu hii.
Aya, aya, sawa, sawa.
Ati alafu unanipiga picha takataka wewe.
David, tosha, tosha, tosha.
Haya, sawa sawa. Tuna lose focus, focus auka. Haya, Chicha ilianza aje?
Kuna swali nataka niulize Jenny, Davin Dalvin amesema hii vita hata iko ya Cindy ilikuwa inafaa Dalvin ndio atwangwe.
Haya, uliza swali.
Ni aje Dalvin naye mnang'ang'ania nini? What happened?
Sijui, sijui.
Jenny.
I don't know Auka. I don't know.
Uliza Chicha, uliza Chicha askofu, uliza Chicha
Sijui.
Okay.
atakwambia.
Okay, Chicha umesema unajua how this thing started. Microphone kwako Chicha.
Aje auka.
Fiti.
Najua hao hii vita ya Cindy na huyu Dalvin mahali ilianzia.
Hao wamekuwa wakichokozana.
Chicha, Chicha, haraka haraka tuweke kwa mood jameni.
By the way walianza Ah, mimi usiniharakishe. Sijakuja hapa kugombana, nimekuja kuongea kai.
Siongee kwa nguvu haraka haraka ya. Huyu na yeye ni nini?
Ongea kwa nguvu bwana.
Ah, ukitaka nichukishe si mimi si ukaja kuniambia kuniambia haraka haraka.
What?
Kai.
Na endelea.
Muli, unani control kutoka chini ya bridge. Haya, sasa
Si hata afadhali hata wapigane hawa wawili. Shit.
Ah, Chicha endelea.
Mimi utani control hivyo. Anyway, auka hao watu beef ya Delphine na Jennifer, I think walianzanga kuongeleshananga kwa platform yangu. Maybe Jennifer aliongeleshanga Delphine akijua maybe Delphine sio mtu anajulikana hivi na hivyo, sasa wakaanza hapo na Delphine atakangi kushindwa. So beef yao ikaanzianga hapo kwa live stream yangu, wakaanza kuchokozana. Aya, sasa kwa tuingie kwa mada ya leo.
Na nilipeanga umbea nikaambiwa Delvin ulimtombea chini ya boots mkiwa Kisumu.
Alinitomba, nilitumia kuma yako.
Yes.
Nikamwambia kwa live.
Alinitomba, kuna kuma yako ilipotea.
Nikamwambia kwa
Yes.
Nauliza wewe venye unatombwanga hapo kwa klabu na hao walevi wenzako, unaulizangwa?
Durus. Durus.
So
Hebu Chicha malizia.
Jennifer, hiyo sio issue kubwa, si hata wewe mtu anakujanga hapa anasema King Master amelala na wao, sio kitu ya mpya mtu yoyote.
Mtu anadinya hadi ku King Master ndiye ananiongelesha. King Master.
So ama mimi ama mtu yeyote yule mwingine, kwa hivyo hiyo sio issue kubwa. Anyway, juu ni mwanamke sasa. Huyu leo alikuja, alifika tu hivi nikasikia amesema, "Ah, huyu ndio huyu Delphine ndiye na nani tusingi huyu sasa nimempata leo." Huyu naye apendangi kushindwa auka. Huyu Delphine usimuone hivyo mdogo, ni hata ni kibiriti. Naye akawaka kuwaka, Cindy akasikia. Cindy akasema, "Kai, nani huyo anakuchokoza? Eh? Nani huyo? Huyo ni nani? Huyo wacha tu mimi namtema hivi, huyo nitampiga kama burukenge. Tapiga Jennifer kama burukenge."
Hiyo ni Cindy, Cindy anasema.
Yes. Huyu ni nani anakupiga? Wale walikuwa kwa live yangu walisikia. Huyo si mtu wa kukutisha. Basi, mimi nasema sio wa kukutisha. Ikakuwa sasa anatega Jennifer kidogo. Jennifer naye alikuwa amekunja mkia, alikuwa ameogopa ogopa kwanza. Alikuwa amekunja mkia anapitia mbali mbali, hataki mambo ya Cindy. Sasa mahali walikuja kukamatia, nikaona tena Cindy anaroll, lakini to auka kama hata Cindy uliona ameroll ni kwa sababu hakuwa amekula. Ya, kwa hivyo
Hata mimi sikuwa nimekula, hakuna kutoka jana sijakula. Thank you.
rematch. Rematch ni siku mimi nitawaita hapa kwa kiwanja, kila mtu aenda pale Ruai Gardens akule choma, akula shibe, waingie uwanjani.
Chicha, Chicha, kwa Davin amesema ati
But kwa Cindy Jennifer alichokoza Delphine, naye Cindy alichokoza Jennifer. Yes. Lakini ukujue kwa mara mingi ukichokoza mtu, ukidharau mtu atakufinya.
So kuna place Davin alikuwa anasema ati nani ali zoom, Cindy alikuwa anapita hivi akazoom kwa Dabao akasema na nitamzoom nini nini nini.
Wewe lazima ushinde ukitaja taja mambo za watu wenye wao kwa hii live kubwa.
Okay. Hivyo ndio venye wamesema hapa Jennifer Chicha, na hiyo ndio inasemekana ileta vita. What happened?
Au kama mimi sitaki kusema eti ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu pia mi nilikuwa live, kwa hivyo mimi nilikuwa na concentrate na yangu live yangu, so I don't know, na sijui God above ni nani, so na sijui kama alikuwa kwa hiyo event. Yeah, so siwezi sema honestly.
Kwa hivyo according to you, nani alichokoza nani?
Jennifer alikula mawe ya kichwa wa kwanza,
Jennifer amesema hapa hakuna mawe hata amefanya hivi, hakuna kitu, hakuna mawe alipigwa.
na damu ilikuwa inatoka wapi kwani?
Muli, si umesikia Jenny akisema hapa hakukuwa na kitu kama hiyo.
Unajua au kama mimi ni mpiganaji mkubwa sana kwa street na Jennifer tuna establish ni kwamba Jennifer ni street fighter. Kitu ya kwanza kulingana na ile vita iko pale, anaweza kuwa amegongwa mawe na asisikie, unaipata?
So kama ilionekana ikirushwa na video nisharushiwa tayari na Dalvin, ikirushwa kichwa Jennifer guys, naona hivi ni ngumu.
Kuna mawe kwa recorded.
Yeah. Iko recorded, niko na record, nitakutumia uka.
Oh, iko.
Yani vile huu demo ako strong, yani haizi sikia mpaka umpige na chuma umuue kabisa.
Ati mdomo na imefanya nini mdomo? Mdomo imedu.
Yeah. So Jennifer.
Jennifer ni aje? Chicha pia anasema ulipigwa mawe. Sasa nani who is
Yeah.
Chicha alikuwa wapi?
telling the truth and who is lying?
Chicha alikuja kustream live after tushapanda huko juu. Si ndio alikuja na makamera zake?
Chicha ameona evidence.
Si ndio alikuja? Kwani hizo ma evidence mbona mtumia uka?
Hizo evidence ziko Dalvin nitumie.
Mbona hizo evidence ampei auka jamani?
Zidadi atakutumia.
Ah, Muli hana namba yangu, anakudanganya sana.
Aya, wenye walikuwa wanasema nikuja bila filters.
Mimi mwenyewe nakutumia uka.
Nimekuja bila filters. Ndio hizo. Niambie mdomo zangu zimefanya?
Dalvin ananitumia video nione place ulikuwa unapigwa na mawe tuone hapo.
Niambie mdomo yangu imefanya. Hii ni lipstick yenye nilikuwa nimepaka asubuhi nikitoka. Ijang'oka bado. Ijatoka. Meno mawe damu Chicha iko wapi Chicha?
Ay, nani?
Kitu yenye nilitoa damu nayo, kitu nilitoa damu nayo ni hii. Unaona hii? Hii.
Oh, makucha.
Hii ndo kucha ilitoka, hii ndo kucha ilitoka.
Hii.
Nikajipanguza hivi. Damu ikabaki.
Jennifer, kuna second round, lakini sasa hapa second round nitakupatia tips because like, you are my friend, you are my sister. Na
Hebu niweke filters. Hamwezi nikalisha hapa bila filters ati ndo niwa please.
ndio nakwambiaje?
Jenny, Jenny,
Ehe, endelea uliza swali. Maana mimi niko na maswali mawili.
Jenny, ukianza ulisema hii kitu ilikuwa ni kama setup. Mbona unasema ilikuwa setup? Who was setting you up?
Ni setup.
Ah,
Like mbona unasema ni set?
sio
Hiyo ni kitu ilikuwa
Nani alikuwa anakuset?
setup.
imeongewa. Hiyo ni kitu ilikuwa imeongea. Ni kama wenye naweza kuja kwa mahali.
Sio setup. Hata Cindy anajitetea anasema ni setup eti oh, wewe mlimpangia na Delphine. Cindy naye sahi ni yule like auka. Cindy anasema Jennifer alimtime. Unakumbuka ile mambo ya primary, ukipigwa unasema huyu ni kunitime, amenitime tu aka.
So Jenny, najua ulienda pale kuomboleza Omondi FM. Hizi haya yote yakiendelea, mtu mwenye mlienda kuomboleza alikuwa anasemaje?
Mkufi.
Hmm?
Mkufi. Nani huyo?
But Jennifer mnafaa mu apologize, si poa kupigana kwa matanga.
Mliongea na nani? Omondi FM mlimuongelesha ama aliwaongelesha?
Lakini
Akawambia
Omondi FM tunamuongelesha aje na ndiye alikuwa na record videos.
hata mta apologize na
Kwani nani record videos?
hawezi apologize kwa Collins, labda Liz.
Kwanza alikuwa ananitrigger. Omondi alikuwa ananitrigger akisema ati unajua Jennifer utapigwa na Cindy. Cindy unajua utapigwa na Jennifer. Na sasa hiyo kina rekodi tu, kina rekodi tu, kina rekodi tu.
Kwa hivyo alikugaslight.
Yes, gaslighter.
Video iko kwa wall yangu auka, latest video inaonyesha Omondi akipita aki record.
Aha.
I think kama ni kusema pole wanafaa waambie. Sasa hata utaambia Liz kweli.
Unajua hata before hiyo kitu ianze niliambia Kolo, Kolo hebu ambia Cindy achane na mimi. Kolo alianza kusema simpigane nyinyi, vita zenu sihizi ingia. Sasa hii ashaweka kamera on. Mwenye tumepeleka tumetoka kutoka all the way Nairobi tulikuwa tumeenda kuzindikisha huyo.
Sasa ukamwambia aongee na Cindy, anakuambia ati simpigane ishe.
Mpigane ishe, piganeni ishe. Mmedharauliana for long, piganeni ishe mkitaka kuana muane.
Jennifer, Jennifer, kulingana vile ulikuwa umevaa ilikuwa umejitayarisha kabisa kimasumbwi.
Answer.
Kwa sababu ulikuwa na boots.
Hapana, hizo hata nguo mimi nilichaguliwa na watu hapa kwa live. Mimi hapana.
Na unasema mabuti, boots, boots, ulikuwa umejitayarisha.
Mimi
Lakini masaa mmetoana weeks mlikaa watu tofauti tena.
Hivi hata Jennifer nimekuogopa, wewe ni best yangu lakini sijai kuona hivyo.
Alafu wanatupiga na techno, wanatupiga na techno. That's the difference. Aende uangalie video, aende uangalie video mzuri ya iPhone kwa Savior.
Waliwatoa wig,
Uone those are total different.
Wajua au nimeshangaa kitu kimoja, nimeshangaa
waliwatoa wig muli ikakuwa ni kama ni vita
baada ya ring light
Haya, video imefika, wacha nichezeshe.
ya Kibaki na Raila. We,
wigi ilipotolewa nikashindwa, huyu ndio Jennifer amekuja na S class ya Mercedes.
ni vita ya Raila na Kibaki.
Guy, vitu kwa ground ni tofauti, lakini umeshinda Jennifer, umeshinda.
Lakini hapa sasa wina yule mtu ametoka na aibu ni Cindy.
We were not in a competition, Ramuli. We were not in a competition. Tulikuwa tunataka kuset standards, kila mtu akae kwa maisha yake na watu waache kudharauliana.
Basi ndo nasema aje, Ndio nasema next time ikipatikana chance kama hiyo itumike kama mboka. Juu saa hizi ilikuwa ngoma mtu matiti tungekuwa tunachanga. Hiyo ni mboka. I love when women are fighting physically. Si hapa kwa TikTok. I love it. I love watching that. Wanapimana nguvu. Hauko wanachezesha nini? Me, I love it, guys.
Napenda venye ma TikTokers wanapenda kumind about people wenye hata hawajakuwa washakuwa wenye story wanataka wapande platform by platform wakieleza venye yenye alikuwa na hata wakuwepo.
Mimi napenda yani hata mjapigana vizuri. Nilikuwa nataka muumane matiti.
Hata mtu kimuuliza hata aonekani hadi kwa video kama alikuwa, lakini anapanda hivi, hey, unajua oh, akagongwa kichwa akafanyiwa, hey, akaumwa aka TikTokers.
So Jenny, can you guys
Ile kitu imefanyika hapa nani auka wamefanya vizuri sana, wamefunikia aibu, wamefunikia Kolo aibu juu tungekuwa tunashinda kuuliza kama 700K imepotelea kwa hiyo mazishi kidogo hivyo. So wacha tu flow na hii kitu imeenda juu accountability nafikiri tumesahau. Twende nalo ukachukua microphone moja kwa moja. Yaani Mungu anasaidiaga watu. Kolo umesaidika na hii vita. Thank you.
Ala, Cindy ako wapi? So Jennifer, can you guys create have itonga aje like issue yako? Do you guys have got any personal beef na Cindy yenye hamwezi maliza?
Au hebu pandisha huyu mwenye anajiita Mamotis.
Anaitwa nani?
Mamotis.
Mwambie comment.
Guess na image yake.
Cindy yuko hapa.
Auka hakuna ati set differences already have squared that out. Sisi TikTokers ndio hatujakuwa satisfied kwa sababu referee aliona knockout aka call out hiyo game.
Auka
Tunataka tu set mimi 10,000 niko ready au kwa 10,000 Chris Kirubi ako na 20,000. Guys, we want rematch pale Mwajuma anachezeaga kwa ground kubwa, wakimbizane mpaka akieleweke. Thank you.
Mimi kitu najua na mimi sina B. Hii vita inarekodiwa tena very soon.
Yeah. As long as wataenda event moja.
Na mimi sina B, but hii vita inarekodiwa tena very soon.
Mama Otis. Mama yake Otis ndio huyo, nani anamuona? Chicha, si umuinvite. Mwambie atume rose
Mimi nilikuwa
Umetoa
tena.
nasema hivi askofu kwa hii vita nisisikie tena ati tunachaga kwa hii vita.
moderator tena.
Watu walimana bwana.
Chris,
Mama Otis tuma rose tena.
Nimeenda kushiriwa video nikapata Cindy ameniblock.
Chris, Chris, wacha nikwambie kitu. Yaani vizuri ni vizuri kabisa, lakini pale unaenda siku ingine acha kupata tactics, mimi nitakucoach nitakucoach coach watu wa Mlima, watu wale wa Lakeside coachini Cindy. Next time akikuvuruta hivi ukimlalia na uko na hizo boot, kanyaga hiyo kichwa, geuka hivi kama nyoka, chukua titi, uma uma ng'ata kama utavuna miraa. Thank you. Lakini wanaume walikuwa pale pia nao wote ni mabonzo guys. We have to call those men. Nobody
Lakini wacha nikwambie
No,
alisema ile
Muli.
unajua the distance yenye tulikuwa na wao wanaume walikuwa huko kwa magari kwenye zilikuwa huko juu.
vita.
Yeah, hatukuwa karibu.
Eh.
Alafu aukaja
Alafu pamejificha ni place yani wizi ona.
Walikuwa wote kina Chicha, kina Kolo wote walikuwa wako kwa video na record. So yes.
sikuwa huko mimi.
Guys, kuna siku ingine Chicha tena
Sikuwa huko wewe mtu wa bridge. Mimi sikuwa huko.
Achana mambo ya bridge, bridge wewe unasema mambo ya bridge na niko US wewe.
Alafu Muli, wacha nikwambie.
Ndio nasemaje? Eh.
Unaona huyu jamaa anaitwa Janabi. Hakuna mtu ameboeka.
Ehe. Eh.
Siku yake imeharibika kama Janabi. Amekasirika vile Cindy amepigwa. Yaani yule jamaa anapenda Cindy kusema ukweli wa watu mko 14.2.
Yeah.
Janabi anapenda Cindy 100%.
Unajua amekasirika kwa nini?
Ameboeka hata chakula tumenunua chakula.
No, unajua amekasirika kwa nini? Kwa sababu hata King Mother amekasirika kwa sababu anashindwa huyu mwanamke ndo anatupigaga kule kwa nyumba yake na sasa yeye ametandikwa na kamtu kadogo kama nani?
Cindy amepigwa. Wallahi.
Kama Jennifer, lazima akasirike. Thank you. Chukua microphone moja kwa moja.
Moja kwa moja. Muli utakuja kuniua siku moja. Nilichukua microphone moja kwa moja. Hii sasa news mmetangaza ama bado?
Mama Otis.
Nimekuja tu hapa kidogo, dakika kidogo nionyeshane hiyo video yenye wanasema aligongwa na damu ikatoka. So atatuambia kama hiyo ni lipstick ama still bado ni damu.
Okay, wacha nifungue kamera.
Video ya mawe.
Unataka ya mawe ama unataka video gani?
Songesha pua kidogo nyuma mama. Mama Otis, siko baya, songesha pua kidogo. Please, siko baya.
Kumbe ndio Mama Otis.
Songesha pua kidogo bwana.
Niliona akicomplain hajapata kiti ya kukaa.
Haya, tuonyeshe.
So wakati walianza kupigana kuna damu ilikuwa
Weka sound.
Kuna damu ilikuwa hapa karibu na cheek. So hiyo ndio watu wanasema kwamba alipigwa. Sasa yeye mwenyewe ndiye ataambia TikTokers kama hiyo ilikuwa ni lipstick ama ilikuwa ni damu. Wacha sasa niwaonyeshe hapo. Sijui kama ina nini. Hapo hivyo. Lips.
Panguza kamera jameni.
Panguza kamera na spirit.
Nipanguze kamera ama nifanyaje?
Panguza kamera yako iko blurry.
Acha sasa
Na hebu weka sound.
Unataka sound ya?
Wacha nitoe Bluetooth.
Na bwana Jennifer alikuwa wapi saa hiyo?
Si Jennifer hapo karibu na nini hiyo ilikuwa ni nini ama ilikuwa ni nini mama? Ilikuwa lipstick. Hiyo hapo ilikuwa lipstick.
No, si ashasema ilikuwa makucha ili nini? Kucha yake ilitoka.
Makucha.
So hiyo ndio video watu wanasema kwamba ati aligongwa damu ikatoka. Ndio
Sasa umepanda hapa kuja kutuonyesha upuzi hata hatuoni damu. Seriously?
Hapa chini ya mdomo.
Sisi tulikuwa tunataka tulikuwa nadhani video ya mawe.
Ah, wewe JK.
Video ya mawe hiyo ingine si tulionyesha tukiwa kwa Menes. Nikuplayie. Sawa.
Uko nayo?
Tukiwa kwa Menes.
Ukiwa kwa mene chama mkiwa Murama. Guys, mwenye ako na money gani mimi anipe nilale. Nimechoka.
Auka kusema ukweli kabisa, hii vita vile inaenda imeenda tu vizuri vile ilikuwa inatakikana, na upande wa pili hatujaridhika vile hiyo vita imekuwa. Tunataka sasa tupewe kiwanja pale Mwajuma anachezeaga, tufadhili, no problem, so hakuna issues, hakuna kutukanana hapa kwa TikTok peke yake.
Guys, follow the host, follow the host. Acha nitafute simu.
Guys, comment section mnifollow.
Sasa unatuonyesha nini jamani?
Wacha niingie na hiyo ingine enye, na hii simu ni drop juu recording iko hapa the
Kwenda!
Wewe mama anatuwekea mtu akigongwa nyuma na mawe ako na akili mama.
Popstar,
Kwani nime request?
shuka.
Shuka, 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 shuka. Shukisha walevi. Shukisha walevi.
Oh,
Shukisha walevi, shukisha walevi, shukisha walevi, shukisha walevi. Ay, auka, auka.
Wacha nitafute Cindy.
Auka za tuzidi. Auka mimi wajua hii vita wajua wacha nikwambie pale ilinipata. Nilikuwa chini ya bridge. Nikashindwa. Kidogo kidogo nasikia wajua napigiwa simu kama mtu wa maana sana. Ya Rafu napitwa nikashindwa niko wapi. Nikaona Ako live.
Oh, ako live. Wanasema Cindy ako live.
No, alikuwa live na huyu mama Otis akimchocha akimwambia, hukupigwa, wewe ndio umepigana, referee ndio amekuonea. Nikashindwa referee alikutoka wapi? Au kai vita wewe unaona Tumeambiwa na MC Chris kwamba itaendelea.
No, si hata hii. Vita yenye ita stop reggae hapa ni vita ya Kolo na King Master. Siku wao wawili watapatana hivi.
Ndio nakwambia mimi nataka kuwekelea bet. Wewe unataka kubetia nani?
Sikudanganya, siku yenye King Master watapatana na Kolo hivi one on one.
Ndio nakwambia Master unajua ni kale kakichwa kabaya pia. Kao kama mimi.
Hiyo ndio vita yenye ita stop nini hapa.
Lakini na King Master achunge, lakini Kolo hajui kutumia eda. Ile kichwa Kolo akikuwekelea nayo kidogo hiyo King Master anakufa. Lakini nataka yani Kolo apigwe hiyo kichwa ivurujike ikae kama ile ya Bigi. But Kolo, mimi all the best. I'll be supporting kule gym vizuri kabisa vile kitaeleweka. Guys, tunataka kwa ground.
We, nani Kirubi, mbona unasema unaona hii vita ikirudiwa soon? Mbona unasema unaona rematch very soon? Uliona tension au nini? MC mtandao.
Mama Buda. Siku nasikia tu.
Semaje?
Hey, hapa you guys hamjaona video bado. Kuna video fulani iko next which I'm trying to show you now, lakini si load. It show everything who was taking videos and that clip also show you Kolo akitoa.
Nimekwambia share with me the link to that what just share on my WhatsApp, then I can access it from my laptop.
I have sent you. Okay. Okay. Right now, okay. Hang on.
Iko Facebook.
Oh, five star wewe au wewe zote nisha post tayari huko.
Ah, mi siko Facebook hata sitaki kuingia. Kwanza hizo
Ah, no, tuma watu wako tu unaingia na sudo utazipata zote.
Hebu niweke big screen kidogo nikuonyeshe Auka.
hata hiyo kwanza nikisikia jina Glory.
Hata hii kuna mwenye amepost, hata kuna mwenye amepost mawe yenye Cindy alirusha nayo nani. Hata nashindwa ametoa wapi, kumbe recorders walikuwa wengi. Acha nifungue kamera. Ai. Haya, wacha nianzishe. Haya, check, mwangalie tu. Haya, ona Cindy akichukua mawe ndio hiyo. Iko hiyo ilimshika kwa uso proper. Alafu anasema hakuwindwa na mawe. Hebu sijui kama naweza irudisha.
Hiyo ni hiyo ni mawe.
Aliwindwa na mawe kubwa.
Pole pole Dalvin wewe nawe.
Acha ni sijui ndaifanyaje iende slow ndo muione.
Ya chezesha pole pole.
Ndio hiyo Cindy akichukua mawe hapa Facebook mtu anaweza ipeleka slow.
Jennifer ni hatari hapa. Chezesha pole pole.
Hebu ngoja ni sijui ndaichezeshaje pole pole.
Na waje kuzungusha kamera ama utumie mtu acheze. Kumbe Jennifer hata hakuwa na shughuli yako anataka vita, mnaona?
Alijaribu kuavoid yes, but sasa unaona ndio hiyo.
Ona, ona.
Ndio hiyo. Ilimgonga.
Hii ni kama
Akataka kwenda ingine akamichu ndo akaanzana hiyo time ndo akamguruzisha.
Ona, ona, ona. Butu. Ah. Hii nitumie hii Dalvin. Ah. Hii ilikuwa sijaona. Hebu rudisha nyuma. Mambo yangu haya gauka napenda kweli mwanangu. Hizi ndo zangu jamani. Raha ndani ya nyumba. Hapo bi good. Kuja hapa. Njoo. Taala. Kuja. Zekete paka chini paka japa tu kadagaduzu pingalaka ru shika.
Lakini Auka kenye mi naweza sema au watu wanataka kunitumia as escape route kwa sababu pia Cindy naye nimesikia akisema ati ni mimi tulipanga deal na nani na Jennifer eti ni scripted. Tena Jennifer unasikia akisema ni scripted. Sasa hapa mimi mnanitumia tu kama escape route, but vita ni yao na wanajua penye walitoana. Juu kama kutukanana na Jennifer tumetukanana yes, na tushaikutana kwa matanga ingine na hatukupigana na hatukuulizana anything.
Aya, ndio hii hapa video yenye mtandao amesema iko kwa X.
So I don't know.
Na huyu mtu amesema pale TikTok walimwengu are taking beef personal. Daughters of Agrippina have decided to settle matters amicably. Kanono anasema weka mawe one touch, anasukumwa kidogo anaanguka na huko. Kama sio baika Godwan leo tungeona Sundos. Kama si hii video Walala hoi atungeona baika hii mwezi. Mungu abariki cameraman. When two ladies are fighting, brass, bikers and Orwaru suffer the most. Haya, acha niwachezee.
Auka, do you realize that Auka, ngoja kidogo. Auka, do you realize
Na miguu juu, akamwambia babangu aliniambia tangu asubuhi mpaka nifike saa 8 ndio nitoe mguu hapa juu.
Auka, ngoja. Auka, do you realize huyo referee ndio aliokolea Cindy, maana yake angeuawa?
That's right. Yes.
Yes, huyu jamaa ndio ameokolea Cindy. Haki ya Mungu, because that woman was going for Cindy mbaya.
Look, aliokota na uchiki Kolo was just camera.
Yes.
Can you see Kolo hapo? The red jacket.
Hebu acha tuangalie.
Hebu tuangalie vizuri.
Jamaa ameweka mguu juu kama hiyo.
Nimeona Kolo.
Eh, ni nini baya na hii mguu? Kwani unataka kujifanya ati wewe mwenyewe ni hatari kwa kung fu? Akamwambia sijasema hivyo. Mimi nimeweza kurani kutoka Shaolin Temple. Yaani unaweza nipiga? Akamwambia hapana. Na mbona unaweka miguu juu? Akamwambia baba yangu aliniambia tangu asubuhi mpaka nifike saa 8 ndio nitoe mguu hapa juu. Ah, acha ujinga.
Hawa watu wanajuana kivyao, wacha wapigane.
Punde cheko maneno shusha.
Masenari Hawa watu wanajuana kivyao.
Hapa kuna masenari. Hapa kuna masenari cheki. Salala.
Hawa watu wanajuana kivyao.
Huyu shusha. Huyu ni waya ya umeme brother. Huyu manze ni waya ya umeme. Singha. Mimi ni mwanapisi. Nimechoka upande wa Tamil kukabiliana na nyinyi na nimeitwa rasmi. Hivyo najaribu kuleta kinyuriro. Akamwambia hapana. Na mbona unaweka miguu juu? Akamwambia babangu aliniambia tangu asubuhi mpaka nifike saa 8 ndio nitoe mguu hapa juu. Ah, acha ujinga. Usifanye hivyo.
No, Kolo is a coward. I hope Kolo is a coward. That's your coward. See, see what Kolo is doing there. Kolo anaenda nyuma ya wasichana tu. Kolo is a coward.
Anazunguka.
Yeah, anazunguka. Kolo is a coward. Hakutaka kumwonyesha damu. No, but guys, yes.
You are one of the sponsors of hii masumbu ambayo inakuja ya Kolo na King Master.
Mazi.
Wekelea mawe, mimi nimewekelea 10,000.
Pesa ngapi?
Mimi nimewekelea 10. Au kana kutumia 10, ukae nayo. We yako nao sijui utatumia nani, ukae nayo.
When is aya? Are you serious?
Si tunawekelea mawe, hii ni bet mwana.
Kolo na King Master watakimbia. King Master anakimbia, Kolo za coward. Hakuna vita hapo.
I know, right?
No, but listen, we go call spade a spade. That was embarrassing. Hiyo ni normal tu yani. Kolo should have stopped.
Ngori, ngori. Ngori. Mtu yangu ngori.
Kolo angekuambia kitu. But anyway,
Ukarimaki zako unasemaje hapo kwa vita wajake pale kwa matanga tayari hakuna kitu tunaweza sema maana tuliambiwa kabisa.
Na walienda kwa nini?
Wajua pale hata wajua ilikuwa ikuwe nini? Na Nyakwara alikuwa wapi guys?
Now who sponsored?
Muli.
TikToker don't use their own money. Who sponsored them to go to that thing?
Muli, chukua microphone.
Unasemaje?
Taarifa za habari.
Hata huyu mitatu wani atawaambia kabisa Geoffrey alikuwa anakunywa pombe because imeandikwa full.
Wadhamini sasa wajitokeza kusponsor msimu wa pili ya vita kati ya Cindy na Jennifer.
From the capital city of Africa, Kenya, tunapekua
Hizi names ni mtu ya hii ukweli.
Stori za waganga. TikTok used to be good.
Mswala umekamilishwa ama imepelekwa rasmi kwake Oga Obinna ili atengeneze mchuano kati ya Cindy na Jennifer hii hapo mwezi ujayo, wakati Majembe na Weka Mawe watakuwa wanapigana.
Takataka Kayole kumanena na kukupakulia jinsi yalivyo.
Wakili wa Cindy akiongozwa na Ramzidadi afika mahakamani kusema kuwa refari ambaye alisimamia vita ya leo alikuwa ameegemea pande moja.
Yako imenyama imezeka imeoza hata ina wewe kula dawa. Anza wewe mali safi mwambie mtu aanze kula dawa. Anza kula dawa. Mimi mkongo
Dakika 15 zimepita baada ya saa 5 kamili. Hizi ni taarifa ambazo tumekuandalia jioni ya leo.
Sasa nilikuwa nimerambaramba mkundu anataka
Wadhamini mbalimbali wakiongozwa na mtandao Varsity sasa wajitokeza kuwasimamia vita kati ya Cindy na Jennifer msimu wa pili. Raf Muli akuna taarifa hizi.
Aidha, kiduo hichi ambacho huenda kikawa mwezi ujao baada ya maandalizi makubwa katika TikTok. Inasemekana kwanza mchuano wa kwanza wa mchujo ni kwamba Cindy amechujwa, ila amefika mahakamani kufutilia shtaka hilo na kukata rufani ya kwamba hakushindwa na kwamba refari hakumpendelea zaidi. Aidha, upande wa pili Madam Leila Hali Chinchong kata umeme kwa majina kamili Jennifer amesema kwamba yu tayari kabisa kupambana na Goliathi huyo ambaye anajulikana kama Cindy Baby. Aidha, upande wa pili Cindy Baby amesema kwamba huenda akaanza gym rasmi akiungana pamoja na wenzake kama vile Tindi na wenzi wake ili kupambana na Jennifer vilivyo. Uga huo utakuwa ni baadaye, huenda ukawa pale Kasarani ama Nyayo Stadium. Kwa taarifa hizi na zingine tutaendelea kufuatilia mahali watakapokuwa wanachuania mchuano wa masumbwi.
Anataka.
Mswada rasmi imefikishwa katika meza yake Oga Obinna ambaye ni mwandalizi wa mchuano wa kupigana ndondi na mangumi kati ya Majembe na Weka Mawe wakiongozwa na Firebwizi. Wanasema katika siku hiyo ya mchuano hatimaye wana TikTok pia wanataka vita kati ya Cindy na Jennifer ipelekwe moja kwa moja ndani ya ring. Raf Zidadi na taarifa hizi.
Baada ya mchuano mkali unaotarajiwa ikiwa unaungwa mkono na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto baina ya Majembe na Weka Mawe, itakuwa ni masumbwi mengine ya upande wa pili wa wanawake ambayo atakuwa ni Cindy na Jennifer. Jambo hili limesisitizwa zaidi na mfadhili zaidi wameweza kujitokezea ili kufadhili mchuano huo ama masumbwi hayo atakaokuwa yanaandaliwa hapo hatimaye.
Enda utome huyo, nilikublock huo. Enda huko kwa majuza mwenye guo na mandevu imekaa nini? Olundu guo.
Kwingineko, wakili wake Cindy Baby Raf Zidadi asema watafika mahakamani na kushtaki refari aliyesimamia mchuano ya leo kule Murang'a. Huu ni baada ya refari huyo kwa jina ya Sevia kumshika Cindy huku akienda kumpiga mandondi Bi Jennifer. Raf Muli na taarifa hizi.
Na masumbwi huyo kwa majina Cindy Baby, mkipenda zaidi mwite Yokozuna, akiwa mfadhili wake ni Raf Zidadi, jamaa ambaye ni mwekezaji wa chini ya bridge huko Marekani. Madai wazi kwamba huenda wakata rufaa na kuappeal kotini vita hivyo ama masumbwi hayo yaliyotokea pale Murang'a. Aidha, bwana huyo amesema kwamba huenda ikaonekana kwamba alipendelewa zaidi na hivyo apendi vile Cindy ambaye ni Yokozuna ambaye anaitwa One Term kwa hivi sasa.
Maneno hayatoshi tu, bali na vitendo, huku vitisho vikiwa vingi mitandaoni.
Hold your mouth, Mafi. I will show.
Kwingineko, Rais Mazuzu Mali Safi ajitokeza kusema maneno ama vita ya leo ilikuwa tu mchezo ya tauni ili watu wasiulizie accountability jinsi takriban 600,000 yalivyotumika katika hafla ya mazishi siku ya leo. Raf Muli na taarifa hizi.
Na jamaa mmoja anayejulikana kama Collins Omondi, yani kwa jina mahususan kutoka sasa atakayeitwa Omondi Tunya, ambaye ameweza kututunya pesa za mazishi takriban shilingi 700,000 na hatimaye kutuonesha mazishi ambayo hakufika hata shilingi 3,000 pesa taslimu za Kikenya. Inasemekana ilikuwa ni mpangilio wake ili kugagadia watu wasiweze kumuuliza accountability, yani na transparente. Walakini jambo hilo bado rais wa mazuzu duniani ambaye ni Madi Abao, ukipenda zaidi, zaidi Kadot ama Mali Safi, amesema wazi kwamba ulikuwa ni mchezo wa pata nishike ama mchezo wa tauni. Aidha, Mali Safi amedai wazi kwamba huenda akarevisit story hiyo baadaye baada ya kuingia katika podium.
Finger inside your mukundu, nonsense.
Shika hii balls mbili. Digi digi balls kama sabo.
Akisema
Hata
napeanga Roch ati confetti, yeye ananipea donut. Ushaonanga mtu mwenye ana count kila gift.
Takataka bibi wanyonga.
Na kwingineko, King Master sasa asema Kolo apatane na yeye uso kwa uso Bila kumwitia polisi wamshike ili amwonyeshe alichoona punda katika burubala. Raf Muli na taarifa hizi.
Na hatimaye mababe wawili ambao wamekuwa wakiwekwa na wanawake katika mitandao ya kijamii hususan wale kutoka Marekani na kutoka Europa na wengine kutoka nchi za ughaibuni, yani Warabuni, wamekivulia maji na kusema wazi kwamba huenda wakazipiga ama wakapiga cheche zaidi katika ground ama ukipenda katika mashinani. Aidha, akitoa onyo hilo kali, bwana King Master amedai wazi ya kwamba yeye haogopi chochote na anachoogopa ni uji moto na omena ambao haijatolewa macho. Aidha, upande wa pili, Collins ambaye ni kichwa cha basi anasemekana wazi kwamba kusepasepa, na hivyo tulipokuwa tukiingia katika maktaba na taarifa zetu katika chumba cha mawasiliano, inasemekana Kolo huenda akawa anakimbia. Huo ni kwa mujibu wa jamaa moja ambaye ana kichwa kama nyoka ambayo imeweza kuingia katika shimo la choo, bwana mtandao Varsity kusema wazi kwamba Kolo huenda akawa anakimbia, ama ukipenda zaidi muite Omondi Tunya kwa kile inayojulikana kama ametutunya pesa za matanga.
Dinyo left and center ananiambia nini? TikTok watu wanataka kujifanya hao ndio wanataka kukua. Hao ndio wanataka kufanya kila kitu. Hao ndio wako na nguvu. Kila umbwa inachezea kwa mlango yake. Takataka na lisilo kulea bibi.
Na hizi ndizo habari za sasa.
Wakenya bado wanazidi kungojea kwa hamu na gamu siku ambayo Captain Samir atafika pale uwanja wa ndege JKIA. Huu ni baada ya Bikiki kusema kadri atakapokanyaga tu hapo JKIA atashikwa na kupelekwa mahakamani. Akiongea na wanahabari wa Auka TV, wakili wake Captain Samir Malisafi asema client wake ako ngangari na hakuna kile ambacho kitamsitisha ama kuiahirisha safari yake hapo mwezi ujayo. Raf Muli na taarifa hizi.
Janamizi moja ambaye amekuwa akiwekeza wanawake na kuwachezea mskatili, amesemekana wazi aliguza hapo sipo pale alipoguza Godana ambaye ni gavana mkubwa wa Tana River na mke wake wa kwanza ambaye ni First Lady kwa majina Kiki the Queen Boss, na hatimaye kutangaza hadharani kabisa kwamba huenda akawasili mnamo mwezi wa 4 tarehe 8 saa 4 katika uga ya Jomo Kenyatta ama uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport Nairobi, na hapo hapo ndipo atakapojua ni nini ilifanya kuku asikojoe na kanga kukosa manyoya na vile vile Cindy kukosa mavuzi ya makwapa.
Kila kitu. Hao ndio wako na nguvu. Kila umbwa inachezea kwa mlango yake. Takataka na lisilo kulea bibi.
Na hizi ndizo habari za
Ilikuwa ni machozi, kilio, kwikwikwi. Huu ni baada ya Wakenya kukosa kuhudhuria mchuano wa kumaliza ujenzi anayoifanya Geoffrey Comedian kule nchini Kenya. Jamaa huyo alionekana katika video moja mtandao wa TikTok akiwa mlevi chakari, huku akilia na kulalamikia Rais wa Mazuzu Malisafi kufungua live siku hiyo ya mchuano wake. Raf Muli na taarifa hizi.
Jamaa wa mrengo wa kushoto ama ukipenda mwenye kucheza kote kote, yani simu 1 na simu 2 zikiwa zimekombainiwa, yani double double, bwana Mkundu Firimbi Geoffrey alipokuwa juzi alipokuwa amejitayarisha katika mchuano wake mkubwa wa international match na TikTok King pale alipoibuka na takriban shilingi 200,000 peke yake, jambo ambalo limghadhibisha zaidi na kuanza kulia. Jamaa huyo aliweza kuoneshwa vumbi kama vumbi baada ya marafiki zake wote kumsepa, ikiwa pamoja na Stevie Nice na wengineo wengi zaidi. Jamaa huyo amebaki mahali pa Bwana akijiuliza, je, uselebrity huo ni wa kuuza ndizi ama ni wa kunyambanyamba ovyo? Swala hilo wacha tuwaachie wagaguzi wa chini ya maji watujuze kulikoni. Aliyekuwa naomba siku hiyo ilikuwa ni Mashir, baada ya kushikilia sehemu yake ya nyeti, ndio maana Geoffrey akaweza kukosa kushinda machi hiyo. Taarifa hizi na zingine na
sasa.
Waandalizi wa Kenyan in Gulf Got Talent wakiongozwa na Mtandao Varsity sasa wasema mipangilio iko imara na hapo mwezi ujao itakuwa tamasha kubwa sana. Kumbuka mshindi ataenda nyumbani na takriban shilingi 100,000. Raf Zidadi na taarifa hizi.
Kama hayawi hayawi, basi huenda yakawa mpangaji mkubwa wa Kenya's Got Talent TikTok, ambaye mpangizi wake ama mwekezi wake ni Mtandao Varsity, kichwa kama nyoka kadalu. Inadaiwa wazi kwamba kuandaa hafla hiyo ambayo wamekuwa wakitapeli watu wengi nayo zaidi. Itakumbukwa mwaka uliopita walikuwa na Rumbashani ambayo iliweza kufanya iwe ionekane kama wizi mtupu. Wananchi wote na Wakenya wote wana TikTok wameambiwa waepukane na jamaa huyu, manake ni mwizi hodari zaidi ambaye huiba akichekacheka kama ambaye ni inzi imewekwa kidole katika tuu.
Taarifa za habari.
Hata huyu mitatu wanja atawaambia kabisa Geoffrey alikuwa anakunywa pombe because imeandikwa
Rudia hapo, rudia hapo, nimechomea Mtandao Varsity.
From the capital city of
Nimemharibia event.
Africa, Kenya.
Nimeharibia event huko umeniambia. Au karudia hapo, nimeharibia event ya nini? Guys, si mwizi, guys, si mwizi. Au karudia hapo.
Anyway, wahenga na wahenguzi hawakukuli kuntu walipolwembwa na kulembua kwa kilicho na mwanzo haikosi mwisho. Asanteni sana kuungana na runinga ya Auka TV tukipeperushia taarifa hizi kutoka moja kwa moja kutoka miji pacha ama ukipenda Twin Cities, Minneapolis, Minnesota. Studio ya kwanza ni mimi Auka.
Nami mwenzangu hapo ukipenda niite Tamtamu ya Zidadi Raf Omfafayo Hajegedhe Hajabuta Bashalao, baba ya Malaysia wote ulimwenguni, nikiwa hapa chini ya daraja, ukipenda zaidi daraja kuu, chini ya bridge, under the bridge. Choose auf Wiedersehen.
Haya, mtandao, ongea kuhusu hii nini yako before tufunge.
Hapo sasa Raf, thank you guys, thank you very much. Listen, Kenya TikTok Got Talent season 5 tuko hapa hivi. So we normally do Kenya TikTok Got Talent, lakini this year we are doing Kenyans in Gulf Got Talent. Guys, 100,000 shillings imefika, niko nao mfukoni. The show starts in April. So if you want to be a judge, you want to come and support the show, mkam tu. Rafa amenichimbia, hakuna kuiba. Tunaiba kidogo tu, but it's all about game. Guys, listen, come forward and let's have a show. Show will happen. Whether you like it or not, the show is going to happen. So if you want to come and be a judge, you write to me. Okay? If you want to participate, you must be living in the Gulf, in the Middle East. So this year, we concentrate on Kenyans in the Gulf. Auka, thank you. I appreciate it.
Thank you so much, Mtandao Varsity. Guys, for more of such content, tunaletanga habari hapa. Follow me, follow Ravmuli, na mkuwe mki tune in. There's a very big show coming up. Inaitwa Sema na Auka. We are still working on it. Siku ya kuilaunch itakuwa kubwa sana. You will not believe. So stay tuned, stay tuned, stay tuned. Hey, Kanairo.
Auka, Auka, Auka.
Hapo.
Kabla malize, tangaza hiyo match, tangaza hiyo birthday ya nani ya Anayeko tafadhali, hata tulikuwa tumesahau by the way.
Oh, Kanairo unasemaje?
Nimesema tunakutegea huko, uko na speech huko.
Speech ya nini?
Kwa birthday.
Speech.
Yeah, unafaa kuongea huko.
Hey, speech kwa birthday Kanairo.
Alikuwa nakuchokoza.
Uko poa lakini.
Niko poa, ni aje?
Niko fiti guys, 28 ni 28 I think. Ni weekend hii weekend. Ayeko ako na birthday pale msho.
Ni leo.
Kwani leo ni tarehe ngapi?
24.
Oh, mimi nilikuwa nimejua ni weekend. Yeah, leo Ayeko ako na birthday live, mshow up, mpige sherehe, mtap screen, mcomment, mshare na hivyo tu maneno inasonga na inakuwa poa. Na kama uko Gulf uko na talent ya ku dance.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.